Tu hivyo zikatoka na bablishi.
Ah, okay, nakumbuka sasa.
Unakumbuka hizo stori zikatokaga bablishi, zikatokaga sijui nini penseli, yani zikatokaga vibegi vya kuendea watoto shule, viatu vya kuvaavaa tena na Kamongo.
Mm.
Kipindi kiko cha Kamongo, unakumbuka viatu vya Kamongo?
Mm, mm.
Ndio hicho kipindi ambacho hiyo misalaba ilianzaga mpaka kwenye rozari zile za Wakristo. Si kuna misalaba ilikuwa inatengenezwa ya rozari, msalaba umenyooka hivi, ukaanza kutokea msalaba una mapambo mapambo ambayo hayaeleweki.
Yeah. Kuna hata ma t-shirt fulani hivi yanakuwa na
Ehe, mpaka ikawa anakatazwaga makanisani kwamba rozari aina fulani usivae, kama unakumbuka. Ilikuwa 2010 kama sio 2009.
mm.
Hata na nguo zao mapadri zilikuwa zina misalaba hiyo,
Mhm.
ambao kama ni msalaba lakini ule msalaba kama una mbawa hivi.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Sasa mimi nikawa nilivyokuwa naangalia lile vazi nikawa nakumbuka ile skendo kipindi sijui tulikopo sijui chuoni sisi tuko nini zikawa zimesemekana kweli. Mimi nikajiuliza kumbe hizi nguo bado zipo. Hata na nilivyokumbuka vile mpaka ile t-shirt yangu nilikumbuka ile t-shirt mimi niliweka sehemu gani.
Mm.
T-shirt yangu ya kijani ambayo ilikuwa na msalaba kama ule.
Mhm.
Yaani nilivyo angalia vitu ambavyo vilivyokuwa vya ajabu za mambo nguvu za giza hivyo.
Mm.
Mimi nilivyoona ile vazi nikakumbuka ile t-shirt yangu na ile t-shirt mimi mara ya mwisho kuivaa ilikuwa 2016.
Mhm.
Na nikakumbuka ile t-shirt ipo sehemu fulani sehemu fulani. Hata tupo kwenye foleni hivi tunajiandaa sasa, watu wanasogea mbele sasa.
Mm.
Watu washatoka pembeni na pembeni huko wanajiandaa kusogea mbele kuelekea kule sehemu. Sasa mimi nikawa nafikiria sasa hapa tukio linalokuwa linatokea ni ile tukio la nini? La kupewa sakramenti ile. Si ndio hivyo watu wanasali afu mnajipanga mstari, mnasogea mbele, mnapewa sakramenti.
Mm. Mm.
Hata foleni ile inavyozidi kwenda, kumbuka sisi tupo wa mwanzo mwanzo.
Mhm.
Ushanielewa? Yaani sisi tupo wa kwanza kwanza pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mbele yetu kuna watu kama ni watatu hivi wanne. Alafu anafuata mia, alafu anafuata Aziza. Sasa wale watu baadaye sasa wanaendelea kuelekea pale ambako amesimama yule mtu anaendesha hiyo ibada.
Mm.
Sasa akafungua mlango pale kwenye madhabahu, akafungua mlango, yani ambao sio mlango ni ukuta.
Mhm.
Umeona ukuta ambao upo, yani hilo kanisa lilivyokuwa limejengwa la zamani, si nikwambiaje. Umeona hizi pelvic ambazo sasa nashikilia chini sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa haya yalikuwa ni vikokoto kokoto ambavyo vimechanganywa na zege. Vikokoto kokoto kama vimao.
Mm.
Yaani sio ukuta ambao eti ni tofali hapo umewekwa na hivi uko soft, hapana. Ushanielewa eh?
Ukuta ambao uko rafu hivi fulani.
Yaani ukuta ambao uko rafu hapo una kokoto kabisa, una kokoto. Yaani ya makanisa mimi nilivyoliona mimi nishii kuona kanisa lingine liko hivyo Bagamoyo.
Mm.
Kwa hiyo ipo hivyo. Sasa si alifunguaje pale sehemu pakawa pamefunguka, watu sasa wale watumishi wakaanza kwenda, watumishi walivyotangulia akafuata yeye, akafuata yule mtu ambaye kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa nne.
Mm.
Akapita yule mtu wa kwanza, akapita yule mtu wa pili na mie. Na mimi kila nikimgeukia yule Mkomoro, Mkomoro anionyesha ishara ya nenda. Umeona?
Ah, yaani Mkomoro yuko nyuma yako.
Mkomoro yupo kwenye mstari, kakaa kwenye benchi lake pale pale, lakini watu wengine wote wamefanyaje? Wapo kwenye foleni, lakini Mkomoro yuko pale pale kwenye siti yake amekaa.
Mm.
Mimi sasa natakiwa niwe na amani kwamba alonileta naye anaenda.
Mm.
Lakini kila nikigeuka alonileta mimi hana dalili ya kufanyaje? Ya kwenda.
Lakini Aziza naye yupo kwenye mstari.
Aziza yupo mtu wa tano, kwa sababu mimi kulikuwa kuna mtu mmoja mbele, wa pili.
Mm.
Alafu sasa kila mtu kwenye uso wake haonekani.
Mm.
Watu wamevaa hizi, umeona zile nguo za watumishi zile za maparoko zina kama kofia hivi la juu.
Mm. Mm.
Pale mlangoni ndio nguo ambazo tulipewa.
Mhm.
Yaani si kuelezeje. Umeona lile jua ambalo anavovaa hivi padri lilikuwa la rangi ya zambarau, hiyo nguo ilikuwa la rangi ya zambarau.
Mm. Mm.
Pale mlangoni ndio kila mtu alipewa nguo kama, lakini hiyo nguo hapa ina kamba, nyuma ina kofia.
Mhm.
Kwa hiyo mimi sikushangaa kwa sababu pia kuna kanisa nilishawahi kwenda la mambo ya walokole. Hilo kanisa kama hujafunika nywele usali.
Ah,
Kama eti umeenda nywele wazi au usali, yani lipo kabisa, lipo live hivi lipo. Wanajiita sijui watu wa JK, sijui nini wenyewe.
TAG au AGT?
Be?
Wa TAG.
Kitu kama hicho, yani wale sijui ndio wanaitwa full gospel.
Mm.
Kama sijasahau wana hilo jina, nahisi ndio full gospel.
Ah, okay.
Ukienda kichwa wazi Wanakupa kitambaa unafunika. Kwa mimi sikushangaa kile kitu cha kuambiwa nifunike kichwa ni kitu ambacho mimi nakijua kuna makanisa ya kiroho yana hiyo nani, lazima ufunike nywele ndio uingie. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa hatuonani, lakini mimi ule Mkomoro namuangalia, namjua kwa sababu tumetoka naye toka nje. Na yeye alikuwa hajajifunika, akavaa tu zile zile nguo zake chaki basi. Kila nikimgeukia ananionyesha ishara ya twende, tukaendelea kwenda mbele mpaka tukapotelea kwenye ile njia sasa. Huko nyuma watu wengine wapo kwenye foleni, wapo watu wanakuja. Lakini Mkomoro ndio mimi najua mpaka tunapotelea mlangoni pale, kakaa pale pale kwenye nini? Kwenye siti yake. Tukapita kama yani kama ni sehemu ambapo tunapita hivi kabisa, ukuta unauona ukuta huu na huu, unatembea kabisa wima. Yaani sio kwamba eti sehemu unaingia si umeinama kama kwenye shimo, hapana. Ni sehemu kabisa njia inapitika. Tukafika huko mbele, tukakuta sehemu ambako watu pana uwazi. Pana uwazi, alafu tena pana sehemu nyingine ambayo imewekwa tena kijuujuu ambako ndo tuliwakuta wale watumishi na yule mtu aliokuwa anasema ile sala wapo, alafu na wenyewe wanaendelea kusoma sala nyingine, lakini ile lugha ni Kiingereza. Lakini upate concentration ya kuwasikiliza vizuri kwa sababu kwamba tuna mawazo yako. Yaani unakuwa una hofu zako kichwani ndio zinazofanya wewe unashindwa kuelewa hawa wanaongea nini, hichi ni kitu gani. Kwa sababu unakuwepo kwanza, yaani unajua Kiingereza bwana kisikie cha mbongo ndio unakielewa hivyo. Lakini ukikutana na Kiingereza cha watu wengine wengine waliopagaa huko wanavyokikoroga, ndugu yangu, unatoka pale sifuri.
Unatakiwa utulie.
Unatakiwa utulie. Sasa na pale kutulia na kwa uwezo, kwa sababu tunakuwa una hofu na kuna waza. Basi wamemaliza pale, tumefika, tumesoma vile vile. Tukaambiwa tukae chini. Hamna jamvi, hamna nini, chini kabisa, chini chini kama unavyojua chini. Kwenye hiyo sehemu ya baraza sasa. Tukae chini. Tukawa tumekaa kama wanafunzi, tumekaa tumeangalia mbele. Umeona? Tukaambiwa tugawanyike, tutoke mistari miwili. Tukagawanyika tukatoka mistari miwili. Tulipotoka mistari miwili, yani kwa haraka haraka tulikuwa tu kama 30 hivi na. Sio wengi wa kusema eti watu wengi wengi, hapana. Yaani mimi kwa haraka haraka nikiulizwa nitasema tulikuwa kama watu 30. Tukakaa mistari miwili, tukakaa mistari miwili, yule akasema tugeukiane, yani tupeane mgongo. Yaani wewe unaangalia huku na anayekaa na anayekaa, yani ampesiani hivi kwamba mnaonana.
Mnapeana visogo.
Tunapeana visogo, umeona? Hapo tumepeana visogo vikatolewa vijitabu vile vikaletwa vijitabu kimefunguliwa, wala watumishi wanakusomea sehemu ya kusoma. Na pa maandiko hivyo kwa Kiingereza usome. Sasa kumbuka, ukiona mambo yako huwezi ukasoma na kuelewa unachokisoma hapo kwa hapo. Unasoma tu ni mradi liende.
Yaani unapitisha tu.
Ehe, yani una nini tu unajisomea. Basi tukapewa pale, wakaanza kusema pale maneno ya mwanzo, alafu kwenye kile kitabu pameandikwa tusome kwa pamoja, so unajua kule mabano. Kwa hiyo walipoanza kusoma na sisi tukaanza kusoma. Soma soma kifungu kikaisha. Akaongea mambo yake huko mbele, akaongea mambo yake huko mbele, akanyamaza, tukasoma tena. Tumesoma tena tumemaliza, kikapita kikombe kile kama kikombe wanawekaga mvinyo. Kuna siku kanisani kule mnapewa kitu cha kunywa kama ushaona hivyo vitu. Kikatoka kama kile kinakuwaga kina divai. Ehe, divai hata wine kama ushawahi kuinywa. Hata nilipokuja kumbuka mimi nina idea na vitu vingi, Aziza pale ndio mgeni. Lakini mimi vitu siishii kuvifanya kanisani na vijua kwamba sasa hapa ni mambo Wasema?
Uliwahi kuwa Mkristo? Uliwahi kuwa Mkristo yani?
Ehe, najua kwamba kuna muda hivi vidude vinaletwaga. Kwa hiyo nilivyoona kombe lile linakuja, kombe kubwa kweli linakuja, alafu linakuja limeambatana na tishu. Unakunywa kidogo, unapafuta, unampa mwenzio. Kwa mimi nikawa najua kabisa hichi kinachokuja ni nini? Ni divai, na divai mimi kumbuka naijua. Imekuja, imekuja, imekuja mpaka imenifikia mie. Imenifikia mie, mimi nimeifanya hivi ile sio divai, ile damu mbichi. Yaani damu yenye harufu kabisa, damu unajua damu uzuri pia damu kisusio mimi nishawahi kunywa.
Yaani damu mbichi.
Damu mbichi ya mnyama nishawahi kunywa.